Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Wanayanga wajue kabisa kwamba timu inapokosa matokeo sio kama inapania kukosa matokeo, sio kama inapanga, haipangi, inatamani kupata matokeo. Na inapokuja tunapopata matokeo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na sio matokeo tu. Siku zote nasema we don't need only result, we need the result with the proper display, na mashabiki wafurahie kile ambacho kinafanyika. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa pointi tatu na magoli mazuri yasiokuwa na makando kando, na nafasi zile nyingine zimeonekana. Mpira mchezo wa wazi, maamuzi yake yabadilike, wajitahidi kidogo kurudi. Kama mfano ile moja ilikuwa clear penalty ya ukitazama, kwa sababu alifanya obstruction, alimzuia yule, sio alikwenda kucharge, alifanya obstruction. Kwa kufanya obstruction ni kosa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, kwa siku ya leo it went fine, alhamdulillah. Kila mtu ambaye wale waliokuwepo wamefurahia kile ambacho wamekiona na timu yetu imefanya vizuri. Kwa hiyo let's get back to the winning mentality, na Jumanne inshallah dhidi ya Mbao tushinde pia, alafu tuwaulize wale ndugu zetu kwamba tarehe 8 wataiweza Yanga. Yes.
Muulize kivipi?
Si mpira mchezo wa wazi. Sisi mechi hizi ambazo tulikuwa tumekosa matokeo, unaona kabisa timu sio kama haichezi, inacheza, ila ni matokeo, ni mpira. Hata mashabiki, wanachama na wote ambao wanazunguka lazima wajue kabisa sio kama tunatamani kukosa matokeo, tunatamani yale matokeo tuyapate ili twende mbele, tusonge, tuwe kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo kwa mechi ya leo alhamdulillah, with the players did their job, na hususan pale ambapo Mwalimu Luke Emails, Raido Burden pamoja na Boniface Mkwasa Master walipomwambia Tarik Seif Kiakala pumzika, aingie Ditram Nchimbi. Kwa hiyo proper substitution at the right time imeweza kuleta, na hata Mobanka alipoingia unaona kabisa mipira inaanza kwenda. Kwa hiyo tunashukuru kwa matokeo ya leo na alhamdulillah. Kikubwa Jumanne tunakutana, na baada ya Jumanne sasa tunakwenda tarehe 8. Ila nataka niwape salamu moja. Tunaomba mpira uchezeshwe kwa haki, alafu tutajua mshindi sahihi.
Mbona kama ushaanza kutia kama ushaanza kuhofia hivi?
Sijawahi kuhofia. Kwa bahati mbaya, kama utakuwa unanijua vizuri, mimi sijawahi kuumbwa na hofu. Na al-khawfu min al-jalil tu, hofu ya Mungu, kitu kingine sina. Na hii ni mipira tu ambao unaweza ukasikia hivi na mara vile, lakini sisi wenyewe tunajua kabisa kwamba mpira mchezo wa makosa, mpira mchezo wa matokeo, na watu wanapoyapata wanafurahi na wanapokosa tunasononeka. Ingawaje katika mechi sisi tokea tulipofungwa mechi zile mbili hatujafungwa tena. Kwa hiyo lazima ujue kabisa timu yetu ina perform, kinachokosekana ni yale matokeo. Na Mungu akijalia, na naamini mchezo ujao tutashinda, na hata mchezo wa tarehe 8 pia tutawafunga inshallah, tutawafunga Simba, tutawafunga. Naamini hilo.
Lucas, pengine ile hamasa ya Jerry Muro ndio inasaidia kupatikana kwa ushindi huu.
Ushindi ni ushindi tu, na watu sio kama walikuwa hawataki kushinda, ni matokeo. Na wanapokuja mwenzenu akichagiza mnampa nafasi, kwa sababu Yanga sisi sio timu ya mabwanyenye, timu ya watu wawili, timu ambayo watu wakae miaka 9 miaka 10 kwenye uongozi. No, haiko hivyo. We are Young Africans, timu ya wananchi. Yes. Shibobo mpaka kaipiga Saidi Juma makapu leo. Kwa hiyo unagundua kabisa ni mpira na watu wanatamani kuona vile, na that's another package ya promotion kwa ajili ya mchezo ujao. Kwa hiyo wataziona nyingi hizi kuanzia sasa, na hizi zitapigwa zaidi tarehe 8.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.